Okay, tunaendelea na Microsoft Excel. Leo tena kujifunza templates. Hizi zote unazoziona hapa ni templates, na tutaenda kuangalia kitu gani? Kwanza tujifunze templates. Tuingie katika moja ya templates hapa, simple service invoice. Tuingie katika hii. Hii ni templates. Hii ni template ambayo inaitwa simple service invoice, na tutaenda kuangalia jinsi ya kuprint. Nimechelewa. Imefunguka. Close. Hii hapa ndo inaitwa template, na hii ni simple invoice. Hii ni simple service invoice ambayo inaitwa First Up Construction. Iko widened kweli, kuja tu change. Tuingie katika simple invoice, tuachane na service hiyo. Elegant invoice. Kama unavyoona, hii ndio invoice yetu ambayo ni template. Tena kujifunza jinsi ya kuprint muda si mrefu. Na kwa pembeni hapa sisi tumezoea kwamba kuna vibox vijumba jumba vile seli ziko katika mipaka tuite margin. Kitaka zije una highlight namna hiyo, kisha unaenda katika home, kisha unaenda katika sehemu ambayo wameandika hii hapa border, kisha una select all borders na zinapia. Hiyo ni njia ya kuchosha. Njia rahisi ni hii hapa, unaenda moja kwa moja katika page layout, maana ni page, kisha unaenda katika mahali ambapo wameandika grid lines. Hizi ni grid lines, grid kwa wale watu waliosoma jiografia na math. Kisha unaweka view, tunataka kuziona hizo grid lines. Show the lines between rows and columns to make the sheet easier to read. Hiyo imetokea kaboom. Pia vile vile kama hautaki hizi mambo za juu hapo A B C D, unaenda katika hiyo hiyo page layout, kisha unaenda katika heading, una unview, heading zinatoka. Simple like this, simple like that. Twende katika kuprint, hakikisha katika home, kisha unaenda katika sehemu ambayo wameandika print. Sehemu ya kuprint hii mara nyingi inakaa juu, ila watu wengi waga wana scroll chini, ni juu hapa. Na hii ni namba za copy, copy ngapi unataka, 3, 4, 6, 7 na kuendelea, 2 kama unavyoona. Hii ni printer, aina ya printer. Kuna print Microsoft na print kwenda kwenye PDF. Iko aina nyingi hapa, kuna fax iko tayari, Microsoft Print to PDF ndio inayotumia, Microsoft XPS Document Writer na kadhalika. Hapo kuna settings, print active sheets, only print the active sheets. Hii ni sheet active ambayo iliyopo ni hii yote. Pia kuna hii hapa inaitwa print active sheet, ndio hii hapa iko print entire workbook, kitabu kizima tufanye tuseme. Print selection, kwa mfano unataka kuselect tu jedwali, una select, haina haja ya kuselect afu haina haja ya kucopy afu kupaste sehemu nyingine hiyo jedwali, yani kama hivi ninavyomaanisha. Twende katika hiyo invoice. Watu wengi waga wanafanya namna hii. Sasa ile print imerahisisha, haina haja ya kucopy jedwali kama hivi alafu kupaste katika sheet inayofuata, haina haja. Sasa ni mwendo tu wa kutumia ile print. Ni mwendo wa kutumia ile neno print, una print na inakuwa boom, simple tu.
Twende kuangalia kitu kingine, collated. Collated ni mpangilio wa karatasi zako jinsi zinavyokaa, jinsi zinavyoarrangiwa. Hapa kuna portrait orientation ndio hapa iko portraited. Kuna landscape orientation. Kama unavyoona hapo pembeni, karatasi imesimama hapa imelala. Ni wewe tu ukiamua ilale kama hivyo. Hii inakuwa widened. Ni nzuri kwa sheet, kwa kitu ambacho kiko kipana unataka ukiprint, lakini kama kimesimama wima unaweza kuchukua portrait, ila pembeni kuna nafasi. Lakini kuna margin hapa, kuna kitu kinaitwa hii hapa ya juu ni upana wa karatasi, yaani ukubwa wa karatasi, sio upana. Upana, urefu hapo 8.5 mara 11 ndio jinsi ilivyo. Narrow margin nini ndio nayoongelea, border iliyopo kwenye hiyo karatasi. Alafu hapa kuna fit all columns to one page, yaani kila kitu kinakaa katika sehemu moja, page moja, ndio maana ya hiyo hapo. Hapo kuna no scaling, ukibonyeza hii haifuati scale. Unakuta maandishi mengine unaenda kuprint yako karatasi ya pili, mengine karatasi ya kwanza, lakini yote haipaswi kukaa katika sehemu moja. Hiyo mtu ajisomee vizuri kama hivi. Unakuta maandishi yamekatika hivi, ujue hayapo katika scale nzuri. Kwa ili kuona maandishi yanayofuata unabonyeza button inayofuata. Unaona kuna karatasi ya chini ndio kuna maandishi, karatasi tatu kwa hapo nne zimetumika. Kwa karatasi ya nne ndio imeprintiwa namna hii, karatasi nne ziko hapo. Lakini pia vile vile unaweza uka access hii same page kwa njia nyingine tofauti, kama utaingia katika hiyo invoice, kisha ukaenda katika sehemu ambayo imeandika page layout, afu kuna kialama hapo pembeni. Ah, hapana, bila ku access pop up, hii inaitwa pop up, maana ukibonyeza ina pop up. Kuna margin unaweza ka access ambayo tumeiona kule, kuna orientation, kulala, sijui kuna size, print, flex na kuendelea. Pia ukibonyeza hii kama unavyoona kuna page, kuna margins, kuna header, footer, sheet, grid lines na kuendelea. Katika header kwa mfano chini unataka kuandika mfano karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, karatasi ya tatu, ndio watu wanatumia hivi. Kwa mfano tuseme page 1, hebu ngoja tuseme kwa mfano page 1 hiyo hiyo. Hapana, itakiwa ni view hapo hapo, kwa kama hivi, header and footer, page 1, twende ka view, print preview inatupeleka kwa print kama unavyoona hapa chini, page 1. Ikiwa kuna page nyingine unaandika page ya pili, page ya tatu, na ndo hivyo. It's not my song. Ciao.